بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا حبيب الله، صلى الله عليك يا خاتم الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليك يا أبا عبد الله، يا رحمة الله الواسعة ويا باب نجاة الأمة. يا ليتنا ثم يا ليتنا كنا معكم فنفوز والله فوزا عظيما. يقول الباري في محكم كتابه المجيد: بسم الله الرحمن الرحيم، وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. يقول الإمام الرضا عليه أفضل الصلاة والسلام لابن الشبيب: يا ابن الشبيب، إن كنت باكيا فابكي للحسين عليه أفضل الصلاة والسلام.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Katika aya niliyoitanguliza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha kanuni aliyowatengenezea mitume wake. Mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wote, kuanzia Mwenyezi Mungu alipowaumba mitume wale na kuwapa majukumu mitume wale, mitume wale walipewa kanuni moja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kanuni ile mitume waliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ani'budullaha washtanibu taghut, kwamba mkuwafanya watu wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakampwekeshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na waepukane na mfumo wowote na waukatae mfumo wowote usiokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndipo utaona pana umuhimu wa utume. Hapa ndipo palipo na umuhimu wa mtume. Kwa nini mtume? Kwa sababu mtume kazi yake kubwa mkusimamia matakwa na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyemuumba yule mtume mwenyewe na wale ambao mtume yule ametumwa kuwaongoza. Kisha kanuni yao ikawa ni moja. Adamu kapewa kanuni moja, Nabiullahi Adam. Nuhu kanuni ni hiyo hiyo. Nabiullahi Musa kanuni ni hiyo hiyo. Nabiullahi Nuhu kanuni hiyo hiyo. Kanuni yenyewe ni ani'budullaha, nendeni mkawafanye watu wampwekeshe Mwenyezi Mungu. Wakishampwekesha Mwenyezi Mungu, kisha wawe hakuna wanachoweza kukiabudu isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Income. Sasa Mwenyezi Mungu alipowaumba hawa mitume na akawapa kanuni, lakini katika aya niliyokusomeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wakadhalika, ay ndivyo ilivyo, wakadhalika ndivyo ilivyo, ja'alna likulli nabii, tumemwekea kila nabii, kila mtume, Tumemwekea kila mtume aduwan minal mujrimin, adui katika waovu. Nyote nyinyi mmesoma mambo ya aqaid. Masala ya al-Imamu al-Hussein sio masala ya historia, ni mambo ya kiaqida ndani yake, pana aqida ndani yake. Ukimzungumza al-Imamu al-Hussein tudafa anil aqida, unaenda kutetea aqida, unaenda kutetea msingi katika miongoni mwa misingi ya dini. Na hili ndo kwa bahati mbaya wengi tusilolielewa. Huwa mara nyingi tukiona majalis za al-Imamu al-Hussein au watu wakamzungumza al-Imamu al-Hussein, sote mitizamo yetu yote utizama tarehe, history, just history tu tunaisomewa. Tukienda pale tutakusikia just story tu, alikuwaje al-Imamu al-Hasan, ikawaje al-Imamu al-Hussein wakadha. Kumbe palipo na al-Imamu al-Hussein, anapozungumzwa al-Imamu al-Hussein pana aqida ndani yake. Sote katika misingi ya dini ya Kiislamu, misingi ya dini ya Kiislamu kwa mujibu wa madhhabu ya Ahlul Bait ni mitano, lakini kwa mujibu wa madhhabu ya Ahlus Sunna ni minne. Na hapa tuelewane, hao wenyewe kwa mujibu wa madhhabu ya Ahlul Bait sio mitano, ni minne pia. Msingi wa kwanza nini? Msingi wa kwanza wa dini kwa Waislamu, msingi wa kwanza ni tauhid, ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu, ni kumwahidi Mwenyezi Mungu. Ndio msingi wa kwanza ambao ndo tumesema ndio msingi waliopewa mitume, ani'budullah, muabuduni Mwenyezi Mungu, washtanibu taghut, mpwekesheni na muabudu yeye tu. Kwa hiyo msingi wa kwanza ni tauhid kwa sote, awe Suni awe Shia, msingi wa kwanza ni tauhid. Kisha pana msingi wa pili ambao ni an-nubuwa, utume. Kwa maana msingi wa pili ya dini ya Muislamu akishakubali tauhidi, analotakiwa kulifanya jambo la pili ni an-nubuwa, ni utume. Kwa hiyo at-tauhid ni kule ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammada rasulullah, ndo nubuwa. Kwa hiyo hauwezi ukawa Muislamu mpaka ukamatane na msingi wa kwanza wa tauhid, kisha ukamatane na msingi wa pili ambao ni nini? An-nubuwa. Hii misingi miwili. Kisha pana msingi na watatu ukiitwa al-imama. Al-imama maana yake utambue na palipo na uongozi baada ya ule uongozi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baada ya uongozi wa mitume pana uongozi usokuwa wa mitume ambao uongozi huo watakiwa wewe utambue. Baada ya Mtume Muhammad pana uongozi, na uongozi huo ni wajibu kwako wewe kuutambua. Ndipo katika aqida mnasoma nini? Yajibu an-nadhari wal ma'rifa fi usul ad-din, kwamba ni lazima mtu kujua misingi ya dini. Huwezi kusema mimi naamini tauhidi kwa kuwa baba yangu naye alikuwa ni muwahid, mimi naamini utume kwa sababu baba yangu ameamini utume. Hal laka al-adilla fi tauhid, hal laka al-adilla fi an-nubuwa, hal laka al-adilla fi al-imama. Je, una ushahidi wowote wa tauhidi wewe wa msingi wa kwanza ili uwe Muislamu? Una ushahidi wowote wa msingi wa pili wa utume ili uwe Muislamu? Una ushahidi wa msingi wa tatu wal imama, uongozi baada ya Bwana Mtume? Unao ushahidi? Hii misingi ya dini ambayo sio mambo mepesi katika dini, na mambo haya hayahitaji taklidi, hayahitaji kufuata, hayahitaji umfuate mwanazuoni. Mambo haya wajibu kama wewe Muislamu, wajibu kuyajua na hoja zake uwe nazo. Nikupeni kisa kimoja na Wallahi Ibrahim alivyotafuta maarifa ya usuli dini. Na Wallahi Ibrahim alikuwa akiona kila kitu akiabudu. Aliona jua akaliabudu. Alipoona akasema wallahi ili jua ndo litakuwa ndo Mola, ndo Mungu ili jua. Lile jua lilipochomoza likachomoza namna lilivyochomoza, ikifika jioni jua linafanyaje? Linazama. Na wallahi Ibrahim akasema, Mungu gani anakuja na kupotea?
Huyu sio Mungu. Ni nini? Alikuwa atafuta maarifa, atafuta knowledge, atafuta wa kuabudiwa nani, Mungu ni nani. Makuraish walipokuwa wakipewa hoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, waambia kwa nini nyinyi mwabudu masanamu? Walikuwa wakimjibu nini Bwana Mtume? Wanamwambia Bwana Mtume, kwa kuwa muhali pawepo na kitu chenye kukusanya nguvu zote, haiwezekani. Kwa kuwa wao wakiamini kwamba pana Mungu wa jua, Mungu wa jua yupo, Mungu wa mvua yupo, Mungu wa riziki yupo. Kwa kila kitu kilikuwa na Mungu wake, hata nyota zina Mungu wake. Mungu wa riziki yupo na Mungu asiyekuwa wa riziki pia yupo. Namna walivyogawanya miungu. Kwa hiyo miungu kwao ilikuwa ni mingi. Sasa kisha Mtume Muhammad yeye awaambia pana na Mungu mmoja. Makureishi wasema haiwezekani ukakusanya nguvu za miungu wote wewe kisha ukampa Mungu mmoja. Yaani nguvu za miungu wote hawa wewe uzikatae, uzitupe kisha umpe Mungu mmoja. Yawezekana vipi Mungu akawa na nguvu zote hizi? Awe wa kheri yeye, au wa mvua yeye, au wa jua yeye? Wakiona kwamba ni mustahili, haiwezekani. Sasa pana na huo msingi wa al-imama. Kisha pana msingi wa nne ni al-mi'ad, ile siku ya Kiyama, kuamini siku ya Kiyama. Katika Qur'an, katika Surat al-Baqara, hii kanuni ya mwisho, huu msingi wa mwisho, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Wa bil akhirati hum yuqinun. Hajasema wa bil akhirati hum yu'minun, lakini kule kwenye imani nyingine yu'minuna bil ghaib wa akbarul ghaiba lillah, waamini visivyoonekana, na kikubwa zaidi kisichoonekana wanachokiamini ni kuamini Mwenyezi Mungu yupo hata hawajamuona. Wanaamini na mitume la wayuminuna bima unzila ilaika, kisha wakaamini na Qur'an. Yote ilitumiwa yu'minuna yu'minuna, lakini ilipofika kutaja kiyama akasema bil akhirati hum yuqinun. Wafasiri wa Qur'ani wanasema ametumia yuqinun kwa maana yu'minuna imanan yaqina, kwa maana wana imani, awe ana imani ya uhakika ya uwepo wa siku ya hesabu, ya uwepo ya siku ya kuhesabiwa, ya kuwa na siku ya kiyama. Huu ni msingi wa ngapi? Ni msingi wa nne. Kwa sote tunakubaliana kama Waislamu, Ahlul Bait alayhimus salam au almadhhabu al-imamia wakasema pana msingi na watano. Msingi wa tano ni upi? Wakasema msingi wa tano ni al-adlu, na al-adlu fi al-haqiqa juz'u min at-tauhid, uadilifu ni sehemu ya tauhid. Lakini wanazuoni wa Ahlul Bait wakasema wameuweka msingi wa al-adl kwa nini? Liahamiyatihi, kwa umuhimu wake. Kwa nini? Kwa sababu pana pahala sitopishana, pana pahala topishana kati yetu na Ahlus Sunna. Pahala gani? Hapa penye uadilifu, kwamba pana kanuni yasema Mwenyezi Mungu anaweza akamwingiza mtiifu motoni, akamwingiza mtiifu motoni na kisha mwenye kuasi akamwingiza peponi, akikataka tu. Mwenyezi Mungu kataka tu. Yaani unaweza ukawa wewe umedumu katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha Mwenyezi Mungu akakutia motoni tu. Kisha yupo aliyedumu katika maasi, kisha Mwenyezi Mungu akampeleka wapi? Akampeleka peponi. Hapa ndipo palipo pana shida. Sasa wanazuoni wa Ahlul Bait wakasema hiyo ni mustahil. Kuna faida gani ya al-a'mal? Kwa sababu innal a'mala hiya allati tuaddi ila aljanna wa hiya allati tuaddi ila nar, kwa sababu matendo ya mtu ndiyo humpeleka peponi na matendo ya mtu ndio humpeleka motoni. Sasa huyu kadumu katika taa ya Mwenyezi Mungu, vipi aende motoni? Alafu kisha huyu amedumu katika maasi ya Mwenyezi Mungu, vipi aende peponi? Kwa kulingana na ikhtilafu kama hii, ndipo pakawepo na msingi wa muhimu wa kuwepo na al-adl, ambao ni juzu min at-tauhid fi al-haqiqa, ni sehemu katika tauhid. Sasa turudi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaweka mitume. Kisha wale mitume Mwenyezi Mungu anasema waja'alna likulli nabiyyin aduwan minal mujrimin, kila mtume tukamwekea adui, tena adui mwenyewe Mwenyezi Mungu akamsifu ni muovu. Sasa rudi, yani Mwenyezi Mungu kamtengeneza, Mwenyezi Mungu kamuumba mtume, si sawa? Na kawaumba viumbe aliowaumba. Sasa viumbe hao aliowaumba ili waweze kuongozwa akawekea mtume, kisha na mtume huyo huyo akamwekea na adui, tena adui mwenyewe akamsifu minal mujrimin, ni muovu. Yaani Mwenyezi Mungu mwenyewe anaweka jambo la kutusumbua, hatuwekea utata. Yaani katuwekea mtume, alhamdulillah, mtume huyo atuongoze sisi, alhamdulillah. Kisha namweke mtume adui mkubwa katika waovu. Ni nini maana yake? Nini maana yake? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii hakuweka adui, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka mambo na mambo yale ndiyo yamesababisha mpaka wepo na uadui. Tizama, Mwenyezi Mungu ameweka tauhid, ile kanuni ya mitume wote waliopewa. Kanuni gani? Ani'budullaha wajtanibu taghut, watu wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na waepuke na shetani. Ni kanuni. Sasa tizama kanuni hii amepewa nani? Amepewa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amepewa Nabiullahi Nuhu asimamie kanuni hiyo, amepewa Nabiullahi Musa kuisimamia kanuni hiyo. Ukitizama Nabiullahi Nuhu aliposimamia kanuni hiyo, kila anapojaribu kueleza jamani, Mungu ni mmoja, hawamuelewi Nabiullahi Nuhu. Kila anapojaribu kueleza Mungu ni mmoja, hawamuelewi Nabiullahi Nuhu. Jamii ya Nuhu haimuelewi, mpaka Nabiullahi Nuhu kafikia hatua kakata tamaa mwenyewe, kakata tamaa. Tazama namna mambo ujumbe wa Mwenyezi Mungu ulivyokuwa mzito, kakata tamaa. Alipokata tamaa akamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi, akamwambia Mwenyezi Mungu, inni da'awtu qaumi laylan wan nahara wa lam yazidhum du'ai illa firara. E Mwenyezi Mungu, mimi mpata tabu sana, nimewalingania umma wangu, nimewalingania jamii yangu mchana na usiku, lakini namna nilivyowalingania wito wangu haukuwasaidia chochote isipokuwa walimkimbia. Sasa wale walikuwa wakimbia wito wa nani? Wamekimbia wito wa Mungu, kwa sababu Nuhu anawaita katika wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wao wanamkimbia Nuhu. Walipokuwa wakimkimbia Nuhu, wanakimbia wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wallahi Nuhu hakupata matokeo mazuri chanya, hakupata matokeo chanya katika kusimamia ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Njoo kwa Nabiullahi Musa. Nabiullahi Musa yeye anakutana na jamii ambayo, tizama, anakutana na jamii ambayo yuko mmoja Firauni anasema ana rabbukumul a'la. Kwa nini Musa asema Mungu mmoja? Musa asema Mungu mmoja. Na tizama Musa ameambiwaje? Idhhaba ila Firaun, nenda kwa Firaun. Wallahi Musa alipokuwa akimuogopa Firaun, kalelewa katika nyumba ya Firaun na anamjua Firaun namna alivyomkatili, anajua Firaun namna alivyokuwa muovu, lakini kanuni inasemaje? Waja'alna likulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin, kila nabii atakuwa na adui katika waovu, lazima apambane na wale maadui waliokuwepo. Sasa adui wake mkubwa nani? Adui wake mkubwa ni Firaun. Uadui waletwa na nini? Uadui waletwa na Nabiullahi Musa, atakiwa kumwambia Firaun Mungu ni mmoja, na Firaun hakubali hakuna Mungu isipokuwa Mungu amtambua Firaun yeye mwenyewe kuwa Mungu. Katika kisa kimoja Firaun alipohojiwa na Musa akaambia, wewe Mwenyezi Mungu ni mmoja. Akasema mimi ndo Mungu. Akamwambia Mwenyezi Mungu anampa mtu uhai ewe Firaun, lakini na Mwenyezi Mungu humfisha mtu. Mwenyezi Mungu anaweza kukuacha ukawa hai na Mwenyezi Mungu anaweza kukufisha. Akamwambia Musa, njoo.
Akaagiza waite watu wawili, akaita watu wawili akaweka mbele, Nabillahi Firaun akaweka mbele. Kisha akachukua panga akamuua mmoja, akamwambia umemuona huyu, nimemuua. Alafu namuona huyu nimemwacha yuko hai anatembea. Kwa hiyo ana uhyi wa umitu, mimi nampa mtu uhai na namfisha. Nadhani umeona, nikitaka utaishi na nisipotaka vile vile hautaishi. Ana rabbukumul a'la, mimi ni Mungu mkubwa. Nani? Firaun. Ndo adui anaenda kukutana nani? Anaenda kukutana nani? Na Firaun. Ndo adui anaenda kukutana na Musa, adui muovu aliokuwa namna hii. Nabillahi Musa alipata mitihani mingi sana kwa Firaun. Miongoni mwa mitihani Nabillahi Musa ilifikia hatua anakimbizwa na Firaun, lazima uawe. Firaun katoa maagizo lazima Musa afe. Nabillahi Musa akaambiwa asakwe kila atakapokuwepo. Tizama adui namna alivyokuwa wa hatari. Akasakwa na majeshi ya Firaun, kisa wakamjua Firaun alipo. Walipomjua wakaanza kumkimbiza Nabillahi Musa. Firaun alipopajua huyu yupo hapa, wakaanza kumkimbiza. Kakimbizwa Nabillahi Musa, akakimbizwa Nabillahi Musa. Jamani, mitume mpata kazi. Kakimbizwa Nabillahi Musa mpaka akaikuta bahari, kachoka. Alipokuta bahari akaona sasa nitafanyaje? Nitafanyaje ndio bahari? Amrejee Mwenyezi Mungu, jamaa watanichinja, watu ni wengi, maadui kweli kweli. Firaun akaniwekea. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, mkononi mwako una nini? Akasema na fimbo. Sasa hiyo fimbo nilokupa kazi yake ni nini? Akamwambia Mwenyezi Mungu ndo unajua. Akamwambia chukua fimbo ipige kwenye bahari. Na wallahi Musa akaichapa ile fimbo kwenye bahari. Ndo mara ya kwanza ukimwambia upange maji, upange maji yawe kama mlima. Kila mtoto hapa sasa hivi miongoni mwenu au kijana yote, ukimwambia nataka ukanipangie maji, maji yale yawe kama mlima, kila mmoja atakuwa na neno mustahili. Haiwezekani maji yakawa kama mlima. Mvipi utaweka maji yawe kama mlima? Akizidi sana kwa kufikiri, akawa amefikiri sana, atasema labda nijaze madumu au vigaloni, nivijaze maji, nifunge na mfuniko madumu, kisha yale madumu niyapange yawe kama mlima Kilimanjaro. Lakini maji yenyewe kuyapanga yakasimama kama mlima Kilimanjaro, muhali, haiwezekani. Sasa lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyapanga maji yakawa kama mlima Kilimanjaro. Na wallahi Musa alipoambiwa pige ile fimbo, akapiga ile maji yakagawanyika, upande huu yakasimama na upande huu yakasimama. Mwenyezi Mungu akayasifu yale maji akasemaje? Fahiya kaljibalu, yakasimama maji kama mlima. Maji yakasimama kama mlima, kama mlima Kilimanjaro. Upande huu maji yakasimama na upande huu maji yakasimama. Ndipo na wallahi Musa akapita. Kisha maadui wa Musa ambao maadui wa Mwenyezi Mungu wakaangamia. Waja'alna likulli nabiyyin aduwan minal mujrimin. Kwa kila nabii akawa ana muovu. Uovu wenyewe waletwa na kile kilma cha tauhid, yale masulia, yale majukumu aliyopewa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alipopewa utume, kapewa utume katika mlima ule. Alipopewa utume Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaambiwaje na Mwenyezi Mungu? Wandhira ashirataka alaqrabin, watu wa kwanza watakiwa kuwafikishia kuwa wewe ni mtume, watu wako wa karibu. Kwa lazima awaite watu wa karibu awafikishie kuhusu swala la utume. Tunaambiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwanza nyumba ya kwanza katika Uislamu kukusanyika siku ile ilikuwa nyumba ambayo ilikusanywa na watatu. Bwana Mtume alipotoka katika ule mlima baada ya kupewa utume, akafika akamhadithia nani? Akamhadithia Bibi Khadija. Alipomhadithia Bibi Khadija, Bibi Khadija akamsadikisha Mtume, akawa ni Muislamu wa kwanza. Kisha akamuhadithia na Imamu Ali ambaye alikuwa analelewa alikuwa katika nyumba ya nani? Nyumba ya Bwana Mtume. Alipomhadithia Imamu Ali fasaddaqahu, Imamu Ali akafanyaje? Akamsadikisha. Wakawa wangapi?
Kwa hiyo ikawa hakuna nyumba katika siku ile wamekusanyika Waislamu isipokuwa ilikuwa nyumba ile ambayo amekusanyika Mtume, akakusanyika Bibi Khadija, akakusanyika na Ali bin Abi Talib. Sasa kazi ya Mtume ni kutoa ule Uislamu uliokuwa pale ndani ambao alikuwa nao yeye na Bibi Khadija na Ali bin Abi Talib. Uislamu huu anatakiwa kuupeleka nje. Mwenyezi Mungu akampa kanuni, wandhira ashiratakal aqrabin, kwanza waonye watu wako wa karibu. Kwanza watu wako wa karibu wakutambue wewe ni mtume. Watu wako wa karibu wajue Mwenyezi Mungu ni mmoja. Watu wako wa karibu wajue kumpwekesha Mwenyezi Mungu, ndio uhamie upande mwingine. Alipata kazi, tunaambiwa fajamaa bani Abdul Muttalib. Bwana Mtume akawakusanya jamaa zake wa karibu, walikuwa ni Bani Abdul Muttalib. Wale Bani Abdul Muttalib alipowakusanya, akaanza kuwaeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akawaambia wallahi inni la a'lamu shaban fil arabi jaa qaumahu bi afdali mimma qad ji'tukum bi. Akawaambia mimi sijui kijana yoyote katika Waarabu, sina habari hiyo, labda mnipe nyinyi. Simjui kijana yoyote katika Waarabu amewajia watu wake kwa kitu bora kama nilichokujieni nacho mimi. Mtume anawaambia qad ji'tukum bi khairi dunya wal akhirah, nimekujieni kwa jambo ambalo lina manufaa yenu hapa duniani, kisha hayakomi duniani na akhera. Kwa hiyo ilikuwa kama kuna kijana katika Waarabu alikuleteeni jambo lina maslahi, basi lilikuwa la maslahi ya kidunia. Lakini mimi Mtume Muhammad nakuleteni, nimekuleteni jambo lina maslahi yenu katika dunia, lakini jambo hilo lina maslahi yenu pia katika nini? Katika akhera. Jambo gani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam la kwanza kulifikisha? Afikishe utume, afikishe kilima cha la ilaha illa Allah. Masulia aliokuwa nao kwanza mkufikisha kile aniibudullaha wajtanibu taghuti. Jambo la kwanza afikishe kile ambacho ni cha tauhidi. Kwanza watu wamjue Mwenyezi Mungu ni mmoja. Ndipo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia, ya ayuha nnasu, enyi watu, qulu la ilaha illa Allah tuflihun. Ameanza na hilo tu, enyi watu semeni la ilaha illa Allah mtakuwa mmefaulu. Kusema tu la ilaha illa Allah, hii kilima cha tauhidi, mtakuwa mmefaulu. Sasa Mtume wakati anawahadithia namna anazungumza nao, kisha Bibi Khadija, ile nyumba alokusanyika Waislamu sasa, kisha Bibi Khadija amwandalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam chakula, tena chakula chenyewe aandaa cha Mtume tu peke yake. Kisha Ali bin Abi Talib ana jukumu la kuchukua chakula kile kumpelekea Mtume. Mtume huzungumza na nani? Huzungumza na Bwana Abdul Muttalib. Kikaandaliwa kile chakula kilichomtosha mtu mmoja, akapewa Ali bin Abi Talib, akaambiwa mpelekee Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pale anapozungumza na jamaa zake, hakikisha apate muda wa kula. Bi Khadija mwagiza Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib akaondoka na chakula. Chakula kile ni cha Mtume tu peke yake. Kisha pakawa na maji, na maji yale ya Mtume peke yake. Chakula cha mtosha Mtume mwenyewe na maji yenyewe humtosha yule Mtume mwenyewe. Kikapelekwa kile chakula. Kilipopelekwa, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaamrisha wale wote waliokuwepo, kwa sababu dalili zawekwa ni Mtume wa Mwenyezi Mungu na wasimamia ya Mwenyezi Mungu. Dalili ya kwanza lazima tuone nini? Kuna muujiza, wafanya mambo tusiyozoea, watupa vitu ambavyo sisi khariqa anil ada, ambavyo sivyo vya kawaida, utupe vitu visivyo vya kawaida. Na ndipo hapa utaona al-amalu al-khariqu lil'ada ala qismain, mambo ambayo yanayomuondoshea mtu jambo kuliona la kawaida, jambo kutoka nje ya ukawaida, jambo kutokuwa la kawaida, kitu ambacho kinachofanya jambo lisiwe la kawaida, mambo mawili. Moja, muujiza. Jambo la pili ni sihir, uchawi. Kwa hiyo muujiza, unapofanya jambo la muujiza, hii inakuwa ni fauka al-aql, Inakuwa juu ya akili. Umefanya jambo akili za wote hazijategemea. Hiyo jambo la kwanza, muujiza. Lakini mtume wala sio walii, ukafanya jambo ambalo jambo hilo ni khariqu lilada, linavunja ule ukawaida, fauqa alaqli, liko juu ya akili, akili haiwezi kukubali jambo lile, likaitwa uchawi. Nabillahi Musa wakati wale wachawi wa Firaun, wameshikilia fimbo zao, na kisha Firaun akamwambia tupeni fimbo zenu muonyeshe Musa huyu anajidai ana muujiza. Ana muujiza gani? Ana uchawi tu, hana muujiza. Kwa hiyo Nabillahi Musa akamwambia ana uchawi tu, kwa sababu yote, kwa maana uchawi ni khariqu lilada, ni jambo la kuondosha, ni jambo la kufanya usione kitu cha kawaida. Na muujiza pia ni khariqu lilada, na muujiza pia hufanya jambo likaonekana silo la kawaida. Kwa hiyo vimekutana mambo mawili, pana uchawi na muujiza. Sasa wakaanza wale asahara, wale wachawi wakaambiwa tupeni fimbo zenu. Wakatupa fimbo zao, zile fimbo zikabadilika zikawa nyoka, vinyoka vingi. Kisha Nabillahi Musa akaambiwa na Mwenyezi Mungu, na wewe tupa yako, tupa yako. Firaun anasubiri naye atupe, akatupa. Nabillahi Musa alipotupa ile fimbo ya Musa ikameza vinyoka vyote. Wale wachawi wote wakasema amantu, kila mmoja akasema amantu bi rabbi Musa wa Harun. Kila mmoja akasema ule mchawi, kwa sababu leo ni swala la uchawi, sio swala la kimuujiza. Walipoona vile wale wachawi wakaona yeye Musa kiboko, huu ni muujiza kweli. Wakamwambia tumemwamini Mungu wa Musa na Haruna, tumemwamini. Kwa nini? Kwa sababu almu'jiza fawqa as-sihr. Muujiza siku zote uko juu ya nini? Ya uchawi. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuonyeshe vinjonjo kwamba wewe ni mtume. Umetuhadithia, tupe vitu, tupe vinjonjo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kile chakula alicholetewa peke yake, chakula alicholetewa peke yake, tunaambiwa wakala watu 40. Chakula kile cha mtu mmoja cha mtume, wakala watu 40. Kisha na maji yale yale ambayo alikuwa anakunywa mtu mmoja, mtume peke yake amtoshe, wakanywa watu 40. Abu Lahabi akawaambia wale mabwana waliokusanya na mtume, ha, sisi miji baba yote hii tule chakula cha mtu mmoja kweli? Chakula cha mtu mmoja tule sote mpaka tushibe namna tulivyo, na sote hivi namna tulivyo tunywe maji kweli ya mtu mmoja? Wakamwambia laqad saharakum Muhammadun, Mtume Muhammad amekurogeni. Mimi nakwambieni hakuna utume hapo, huyu kashabobea uchawi tayari, ni mchawi mno, na ndio maana tumekula chakula hichi tuko watu 40. Wale watu wakafanyaje? Wakatawanyika. Waja'alna, nasema ja'alna likulli nabiyyin aduwan minal mujrimin, kwa kila nabii tukamwekea adui katika nini? Kwa hiyo anubua ndio imewekewa nini? Uadui. Sasa mtume akutana na Abu Lahab, Abu Lahab amwambia mchawi au lolote, watu wakatawanyika. Bwana mtume akufikisha, hakumaliza kufikisha anachotakiwa kufikisha. Na Abu Lahabi ikawa sasa hamwachi mtume, hampi nafasi tena, hiyo nafasi hampi. Katika moja ya hadithi, mmoja katika masahaba anasimulia, anasema raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi suqi dhil majazi, nimemuona bwana mtume akiwa sokoni, wa alayhi. Lakini huyu bwana mtume alipokuwa sokoni, yakulu, bwana mtume alikuwa anasema, kaenda sokoni, bwana mtume alingania watu sokoni, kaenda sokoni, yakul, anasema ayuha nnasu, enyi watu, qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mtakuwa mmefaulu. Kisha anasema wa rajulun yattabi'uhu wa yarmihi bilhijara, Lakini nyuma yake kuna bwana anamfuata nyuma. Yani bwana Mtume anatembea sokoni anasema semeni la ilaha illa Allah mtakuwa ni wenye kufaulu. Nyuma yake pana mtu, huyo mtu anamfuata nyuma. Wakati anamfuata nyuma anampiga na mawe, umpiga Mtume na mawe. Tizama hapa utaona kwamba tofauti ya maimamu na wale mitume. Mitume walikuwa na maadui wa waziwazi. Firaun alikuwa ni adui wa Musa wa waziwazi. Abu Lahabi alikuwa ni adui wa mtume wa waziwazi, sio adui wa kujificha. Kwa anamfuata mtume sokoni, kisha umpiga mtume na mawe. Anapompiga mtume na mawe, kisa hatosheki. Wa huwa yaqul, naye anasema la tuti'uhu, msimtii huyo, fa innahu kadhabun, hakika huyo ni mrongo. Faqultu, huyu sahaba anasema nikauliza, man hadha, huyu anayemwandama mtume, anasema msimsikilize, ni murongo, msimfuate, na anampiga na mawe, nani? Wakaambiwa innahu ghulamun bani Abdil Muttalib, kwamba huyu ni kijana katika Bani Abdul Muttalib. Nani huyo kijana katika Bani Abdul Muttalib? Katika hadithi nyingine wakasema wayarmihi bilhijara faqalu Abdul Izza Abu Lahabi, kwamba Abu Lahabi ndiye huyo kijana tokana na Bani Abdul Muttalib, ndiye ndo anashika mawe anampiga mtume. Haya, kukomea hapo, bwana mtume akawakusanya tena Bani Abdul Muttalib, akaanza kuwafikishia. Kisha alipowafikishia tena Bani Abdul Muttalib akawaeleza kwamba mi la ilaha illa Allah, semeni hapana mola apasaye, wa anna Muhammadan, na mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Abu Lahab alipokusanyika, Abu Lahab akamwangalia mtume kisha akamwambia tabban lak, wewe vipi, angamia wewe mshenzi, wewe mpuuzi sana wewe. Kisha wakamwambia amma da'autana illa lihadha, haukutuita wewe isipokuwa kutuambia sijui Mungu mmoja, kutuambia sijui wewe ni mtume. Yani umekosa muda, umetupotezea muda, umetuita si wazee, umetuita si watu wakubwa na akili zetu, watu na familia zetu, unatuita unatuambia sema la ilaha illa Allah, sema Mungu ni mmoja, na wewe tuseme wewe ni mtume. Ndipo ikateremka nini? Tabbat yada Abi Lahabi, uadui wa nini? Wa waziwazi. Na ndipo Mwenyezi Mungu aliposema ja'alna likulli nabiyyin aduwan minal mujrimin, kwamba utamuona ni muovu waziwazi. Kwa hiyo Abu Lahabi alikuwa ni adui muovu tena wa waziwazi mbele ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hilo ni swala la tauhid. An-nubuwa, utume. Tumetoka katika msingi wa kwanza at-tauhid, ule ndio umezua uadui. Lakini na msingi wa pili an-nubuwa. Sasa an-nubuwa, tizama kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam namna ulivyozua uadui. Leo kwa mujibu wa Sunni na Shia pana ikhtilafu baina ya Abu Talib na Abu Sufyan. Pana ikhtilafu shaia imeenea baina ya Abu Talib na nani? Na Abu Sufyan. Mashia wanaamini kwamba Abu Talib mata mu'minan wa musliman. Abu Talib amekufa mu'min, Abu Talib amekufa Muislamu. Itikadi ya mujibu wa madhhab ya Ahlul Bayt. Kisha wakaja kwa Abu Sufiani wakasema Abu Sufiani ameslimu. Uislamu wa Abu Sufiani una mashaka kiasi cha kwamba hakuna vishibisho vyenye kushibisha kwamba Abu Sufiani amesilimu. Madhhab ya Ahlul Bayt. Lakini madhhab ya Ahlus Sunna wakasema hapana, aliyekufa kafiri ni Abu Talib na aliyekufa Muislamu ni Abu Sufiani. Sasa tuje kwenye hili swala la utume wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Abu Talib alipokuwa katika, bwana Mtume alipokuwa katika mji wa Makka, man kana yahmihi, nani alikuwa anamlinda bwana Mtume dhidi ya Makureshi?
Ukisoma tarehe, ni nani alimlinda Bwana Mtume dhidi ya Makuraishi? Alikuwa ni Abu Talib. Abu Talib alimlinda Mtume dhidi ya Makuraishi. Ukitizama katika historia, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipata taarifa kwamba Makureishi walimfuata Abu Talib. Walipomfuata Abu Talib, kwa kuwa Abu Talib alikuwa na nafasi kubwa sana kwa Makureishi, akaambiwa, ewe Abu Talib, mkanye Mtume Muhammad, mwambie hatutaki kusikia propaganda zake, anatukana miungu wetu. Unaposema la ilaha illallah, Mungu ni mmoja, maana yake Makureishi walikuwa wanasema wewe watukana miungu yao wote. Sasa ukisema Mungu mmoja, maana yake wale miungu wao wote ni wa kipuuzi. Kwa hiyo mwambie yakuf an alihatina, aachane na miungu yetu. Tuko pamoja? La, mwambie Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asiwafikishe anachotaka kukifikisha. Achane na kilma cha la ilaha illallah, achane na kilma cha anna Muhammad rasulullah. Bwana Mtume alikuwa ndani, aliposikia ile taarifa alikuwa analia Bwana Mtume. Abu Talib akaja akamuuliza, ma yubkika, kitu gani wewe kinakuliza? Akamwambia mmepata habari. Akamwambia ni kweli wamenijia. Akamwambia Abu Talib, Abu Talib akamwambia sasa wewe unaje? Abu Talib akamwambia sikiliza, wewe fanya ulichoamrishwa na Mola wako. Fanya ulichoamrisha na Mola wako. Na Abu Talib akionyesha yuko pamoja na nani? Na Bwana Mtume. Yuko pamoja na Bwana Mtume. Anamuhami Mtume. Aliteseka Abu Talib kumuhami Bwana Mtume dhidi ya Makuraishi. Kisha awe amekufa mkafiri. Na nguvu zote alizotumia za kumhami, yani awe anasimamia jambo asiloliamini, yani amruhusu Mtume afanye da'wa namna atakavyofanya, asimamie namna atakavyosimamia, mpaka Bwana Mtume akasema, akamwambia Abu Talib, laiti wakinijia na jua wakaweka mkono wangu wa kulia na wakanijia na mwezi wakauweka mkono wangu wa kushoto, niache kufikisha kilma cha la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, sitoacha mpaka Mwenyezi Mungu aniangamize. Nani? Mtume anaonyesha msimamo wake mbele ya nani? Ya Abu Talib. Abu Talib alimuua, Abu Talib alimpiga, Abu Talib alimfukuza. Abu Talib alimtoa kafara kwa Makureishi wakamchinja na kumuua. Alimsimamia Bwana Mtume, alisimama sawa sawa na Bwana Mtume Abu Talib. Njoo Abu Sufiani. Abu Sufiani wakati Bwana Mtume yuko katika mji wa Madina, Uislamu umekolea katika mji wa Madina. Abu Sufiani ni kiongozi wa watu wa Makka, ambapo watu wa Makka hakuna Uislamu, wanaongozwa na Abu Sufiani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anataka kwenda kuhiji, anataka kwenda kufanya hija katika mji wa Makka, lakini kila anapofunga safari kwenda anazuiwa na Makuraishi, anazuiwa na akina Abu Sufiani, mpaka Bwana Mtume akaamua akaondosha jeshi lake lote la Makka la Madina, akaamua kuuvamia mji wa Makka, ambapo ndipo tarehe katuandikia amul Fath, mwaka wa kufunguliwa mwaka wa kufunguliwa mji wa Makka. Mji wa Makka ulifunguliwa wakati Bwana Mtume ametoka na jeshi katika mji wa Madina, anaenda kuuvamia mji wa nini? Wa Makka. Alipofika katika mji wa Makka, akaamrisha wauzingire mji wa Makka. Wale walioenda katika ibada ya hija wataona mji wa Makka namna ulivyo chini, umezungukwa na milima mji wa Makka. Sasa Bwana Mtume wakati anauingia mji wa Makka lazima atapanda milima. Kwa hiyo aliamrisha jeshi lake lizunguke milima, wakauzunguka mji wa Makka ukawa katikati, kisha jeshi lake lote limeuzunguka mji wa Makka. Usiku wamewasha ule moto, kila mtu kawasha moto. Kisha watu wakamgongea Abu Sufiani, wakamwambia Abu Sufiani, tumevamiwa, hatujui jeshi la nani kubwa namna ile limetuvamia. Abu Sufiani akasema basi tumsubiri mjumbe, wanataka nini? Akatumwa mjumbe. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hajataka kumwaga damu katika mji wa nini? Wa Makka. Alichokifanya alitaka kumtishia Abu Sufiani ili Bwana Mtume aingie afanye ibada ya hija. Akafanya nini?
Akamwandalia, akagawana jeshi lake Bwana Mtume akaligawa makundi. Kisha makundi yale ya jeshi, kila jeshi moja aliloligawa kama jeshi namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, alipoyagawa yale majeshi, yale majeshi yote lazima yapite mbele ya nani? Ya Abu Sufyan. Kisha akatangulizwa Abbas, akaambiwa nenda akamwambia Abu Sufiani jeshi la Mtume Muhammad na Mtume atahiji. Abbas akaenda kukaa karibu na nani? Na Abu Sufiani. Kisha Bwana Mtume akatuma majeshi. Jeshi la kwanza likapita, Abu Sufiani akaliangalia akasema sio mchezo. Likatumwa lingine, Abu Sufiani akaliangalia akasema hili sio mchezo. Muelewe vizuri Uislamu wa Abu Sufiani. Kisha pakatumwa na jeshi lingine, likaja tena likapita mbele ya Abu Sufiani. Tizama mtazamo wa Abu Sufiani kwenye utume. Abu Sufiani akamwambia Abbas na wale masahaba waliokuwa pale, akamwambia, akawanongoneza, akamwambia inaonekana ufalme wa mtoto, yani ufalme wa mtoto wa ndugu yako, ufalme wa Mtume Muhammad umekuwa mkubwa kweli. Katika hadithi inayopokewa katika Sahihi Bukhari, tizama, akajibiwa Abu Sufiani akaambiwa innaha nubuwa, hakika ni utume. Qala Abu Sufiani akajibu fanaam idhan, akaambia sawa ni utume. Kwa hiyo hadithi hii inapatikana katika nini? Hadithi hii rawi mwenyewe ni Abdullah bin Abbas, almuhaddith mwenyewe ni Al-Albani, katika masdari yenyewe ni fiqhi sira, katika safha au rakam ni 378. Khulasatu hukm almuhaddith, yani ufupisho yule Albani mwenyewe akasema sahihun. Haya maneno yanayosemwa Abu Sufiani aliusifu utume kuita ni ufalme, kisha akakataliwa na masahaba, akaambiwa sio ufalme, innaha nubuwa, ni utume. Na yeye akasema fanaam, ndiyo, idhan, kwa hiyo ukiwa utume. Haijatosha. Kisha Abu Sufiani akaambiwa ya Aba Sufyan, ewe Abu Sufyan, alam yaani laka an tashhada anni rasulallah bi abi anta wa ummi. Abu Sufiani alipewa shahada ya kwanza, akaambiwa Abu Sufiani, hapa unabudi lazima uslimu, hakuna namna, wewe utakiwa kuslimu. Abu Sufiani shahada ya kwanza kuikataa, ile ya kwanza bwana mtume alopata shida, Abu Lahab akawa akimwandama mpaka akimpiga mawe. Ya ayuha nasu qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni hapana mola pasai kuabudiwa kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa Mungu mmoja. Yale Abu Lahab alompiga mawe kwa bwana mtume kuyanadi, yale aliyakubali Abu Sufiani, ambayo yapi? Ashhadu an la ilaha illa Allah. Kweli alipoambiwa sema ashhadu an la ilaha illa Allah, Abu Sufiani akasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Akamwambia basi nimesema, una jingine? Abasi akamwambia sema wa anna Muhammadan Rasulullah. Abu Sufiani akamwambia wewe Muhammad yupi? Huyu mtume mimi muonaye? Huyu amekuwa mimi nikimuona kama mbuzi zetu kachunga sana, pesa zangu mimi nikimpaki nihifadhia. Jamaa si tumuona aenda sokoni huyu, jamaa tumemuona kuwa hivi hivi tumuona. Kisha huyo au kusudia mwingine? Abu Sufiani akamwambia mkusudia yupi? Akamwambia huyo huyo, sema wa anna Muhammada Rasulullah. Abu Sufiani akawa kumuelewa bado. Abasi akamwambiaje? Akamwambia ya Aba Sufiani, alam yaani laka, hivi wewe Abu Sufiani bado tu hauoni kwamba unatakiwa ufikie hatua antashhada anni rasulullah? Mtume anambia ufikie hatua wewe ni ukubali mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume asema na nani? Na Abu Sufiani. Anamwambia kufikia hatua tu watakiwa wewe kusema kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Abu Sufiani akamwambia Mtume, wallahi. Tizama maneno ya Abu Sufiani, Mungu ni mmoja alikubali, lakini tizama kuhusu Mtume Muhammad akasemaje? Wallahi, ninaapa kwa Mwenyezi Mungu, wallahi ninaapa kwa Mwenyezi Mungu, hadhi, hiki kilima cha pili hiki Cha anna Muhammadan Rasulullah fi nafsi minha hatta alana shay'an, katika nafsi yangu mpaka sasa kuna kitu. Nani? Abu Sufyan. Kisha wasema Uislamu wa Abu Sufyan ulikuwa kamili kamili. Uislamu wenyewe tizama namna anavyozozana na Mtume Muhammad. Mtume Muhammad anambia umefikia hatua unatakiwa useme sasa mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Abi Sufyan anamwambia wallahi, mpaka dakika hii mimi na wewe tuzungumza, mpaka dakika hii mimi na wewe tuzungumza mtume, kwenye moyo wangu kuna kitu bado hilo sijalikubali. Akasilimu vipi? Basi Abbas akamwambia, Abbas radhiallahu anhu akamwambia, qultu, akamwambia moja kwa moja, akamwambia washhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Shahadia arudia upya kwa sababu ile haijakamilika. Akamwambia rudia upya, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah qabla an yudraba unquka, kabla hatujakukata kichwa. Ambiwa aseme aunganishe kabla hakukatwa nini? Kabla hakukatwa kichwa. Haya. Je, kama Abu Sufyani alislimu kwa kuwa alikatwa kichwa, alikuwa ogopa kukata kichwa akaslimu? Uislamu wa kuslimu Abu Sufiani kwa kuambiwa slimu kisa kama hautoslimu tutakukata kichwa. Ndipo Abu Sufiani. Sasa hapa utaona kwamba tatizo Abu Sufiani na Mtume hakuna tatizo. Yani baina ya Abu Sufiani ikiwa tu Muhammad mwenyewe na Abu Sufiani mwenyewe, ile personality ya Mtume, ile personality ya Abu Sufiani zenyewe hazina shida. Chenye shida nini? Ni anna Muhammadan Rasulullah. Personality ya Mtume mwenyewe na Abu Lahabi ilikuwa hakuna shida. Shida ya Abu Lahabi na Mtume ni ile la ilaha illallah. Kama ambavyo shida ya Abu Sufiani na Mtume ilikuwa ni anna Muhammada Rasulullah. Sasa ndipo hapo utaona kwamba mambo haya ni mambo ya aqida, sio mambo majalis ya al-Imam al-Hussein, ni mambo ya aqida. Kwa hiyo utaona kwamba kilichozua uadui wakati ule baina ya Mtume na watu wa Maka ilikuwa wao kuukubali utume wa Muhammad, ndio ilikuwa shida. Watu wa Maka hawakubali utume wa Muhammad, wa ala ra'sihim akiwepo Abu Sufyan, alikuwa akubali, wa ila angeukubali siku nyingi, lakini mpaka akaambiwa tutakukata nini kichwa chako. Lakini Abu Sufyan kamzaa nani? Kamzaa Muawiya. Ndio fikra ambayo tunataka tuelewe. Kamzaa Muawiya. Baada ya utume tumesema msingi wa dini wa kwanza ni tauhidi. Ule ulikuwa ukiwapiganisha kati ya Musa na Firaun, ule ulikuwa ukiwapiganisha kati ya nani? Kati ya mtume na Abu Lahabi, wa tauhidi. Kisha huu msingi wa pili ambao una mashaka kati ya Abu Sufiani na nani? Na mtume. Mpaka Abu Sufiani anaambiwa tutakata panga. Nini swala? Utume. Sio la ilaha illallah. Kule alishahama ile la ilaha illallah ilizaa matunda, wakati wakajua Mungu lazima atakuwa mmoja tu. Na Abu Sufyan hakuona tabu Mungu kuwa ni mmoja. Swala ni Muhammad kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa huu ndio mtizamo wa Abu Sufyan, huu ndio mtizamo wa Abu Sufyan, ndio alitizama hivyo. Kwa hiyo vita utaviona vya bwana mtume. Sasa utaona vita vilivyotoka kwa Abu Sufiani. Abu Sufiani pakazalika kati ya mtume na Abu Sufiani pakazalika vita baridi, vita baridi ambapo Qur'ani imevisema. Vile vita vya utume na tauhidi, ja'alna likulli nabiyyin aduwan minal mujrimin, walikuwa maadui waziwazi wakina Abu Lahab. Lakini ukianzia pale kwenye msingi wa Abu Sufiani kimalezi, Muawiya amelelewa na nani? Amelelewa na Abu Sufiani, ndio baba yake, anaitwa Muawiya bin Abi Sufiani. Sasa hapa pakazalika vita vingine, vita baridi. Vita gani? Ndio hivi ndio wanasema tukizungumza masala ya al-Imam Ali, tukizungumza masala ya al-Imam al-Hussein, hatuzungumzi mambo ya kitarehe, tuzungumza msingi katika misingi ya dini. Tuzungumza uimama ambao ni uongozi baada ya nani? Ya bwana mtume, kama ambavyo tulizozungumza utume ambao utume wenyewe yushakiku Abu Sufyan. Abu Sufyan anautia shaka ule utume wenyewe.
Kwa hiyo Abu Sufyan ilikuwa katika mtazamo wake utume ni ufalme tu. Utume nini? Ni ufalme. Ndio maana akausifu ni ufalme. Muawiya alelekaje? Muawiya unataka aone uongozi baada ya bwana mtume, kwa sababu Abu Sufyan kashakuwa Muislamu na Muawiya atakuwa ni Muislamu na Yazidi azaliwa na Muawiya pia Muislamu. Kwa hiyo ndani ya jengo la Uislamu, kwa nyumba aliyopitia Abu Sufyan, pana na Muawiya, pana Yazidi bin Muawiya. Mtizamo wao ni upi kuhusu uongozi baada ya bwana mtume? Uongozi wao ni upi? Mtizamo wao ni upi? Ndipo pakazuka vita baridi. Mvipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ndani ya Qur'ani, Bismillahir Rahmanir Rahim, wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Hivyo vita baridi sasa. Wanaokuwa maadui wa waziwazi, lakini vita hivi maadui wa chini chini. Nyumba yao waliopitia nyumba ile ya Abu Sufyan. Walipokuja wafasiri wa Ahlu Sunna wazuri kabisa, wafasiri watamu walipofika katika aya hii wakazungumza hii vita baridi. Walizungumzaje? Tizama walipoizungumza hii aya hii wakaizungumza kwa utaratibu mzuri sana, kwa utaratibu ambao unavutiwa. Katika riwaya moja ambayo ya vita alivyoingia baina ya Ali bin Abi Talib alipopigana na nani? Na Muawiya. Tuenda katika tafsiri ile. Muawiya kupigana na Ali bin Abi Talib lazima apigane naye kwa kuwa yeye aamini uimama ni ufalme tu. Na maneno haya Muawiya ndiyo aliyemlelea maneno haya Yazidi. Kwani Yazidi aliambiwaje na Muawiya? Aliambiwa kuhusu swala la uongozi, talaqafuha talaqufa alqurra, peaneni bwana kama mnavyopeana mpira. Kwa nini? Kisha Muawiya na maneno yake mazuri anasema, la khabarun jaa wala wahayun nazala, hakuna wahai umeteremka kuhusu uongozi baada ya bwana mtume, wala hakuna habari ya kutoka mbinguni inayohusu uongozi wa bwana mtume. Hadithu thaqalain, Muawiya ameweka wapi? Mtume katika Hijjatul Widaa, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, inni tarikum fikum thaqalain, mimi kuachieni vizito viwili, kitabu Allahi, kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa itrati, na watu wa nyumbani mwangu. Kisha akasema lan yaftariqa hatta yarida alayya alhawd, havitotofautiana mpaka siku ya Kiyama. Amewacha uongozi baada yake ya kuuacha, kaacha Qur'ani na kizazi chake. Muawiya hajui, anajua Muawiya kwa kuwa alishaupa tafsiri utume. Utume Muawiya kashaupa tafsiri ni ufalme. Vipi itashindikana uimama, uongozi baada ya bwana mtume kuufanya ni ufalme? Ndipo Muawiya akasema waziwazi kwamba hakuna habari yoyote ya husiana na mambo ya uongozi baada ya mtume, wala hakuna wahyi ulioteremka. Niamini hilo. Kwa hiyo uongozi baada ya mtume wa kupigania. Ndipo na yeye akafanyaje? Akapambana na Imam Ali, kwa kuwa mapambano yake na Imam Ali wagombania ufalme. Maana yake nini? Muawiya na Imam Ali wanatutoa katika mfumo unaitwa al-imama, kwamba sasa ile yajibu nadhari wal ma'rifa, msingi wa dini ule ambao unataka tuuamini, uongozi baada ya bwana mtume. Sasa ule uongozi ndio wapiganiwa. Wafasiri wa Qur'ani wa Ahlus Sunna wakaja kuifasiri hii aya kuhusiana na vita baina ya Imam Ali na Muawiya. Wakasema nini katika kuifasiri aya hii? Wa in taifatani minal mu'minin, wakaanza vita ya kwanza kabisa ya vita baridi imeanza kati ya Muawiya na Imam Ali, na wakaichukua aya kuitabikisha hapo. Hii ndio vita ya kwanza baridi imeanza baridi kwa sababu ilianzia kwa nani? Kwa Abu Sufyan kirahisi rahisi. Kisha Imam Ali kaanza vita baridi baridi mpaka ikakoa, wakaingia vita vya kushika mapanga, ikakoa, huku wafuasi wa Imam Ali, huku wafuasi wa Muawiya. Sasa Mtume katika maisha yake alimbashiri mtu mmoja akiitwa Ammar.
Sasa tizameni hapo palipoanzia huu tata wa kuingia hii aya. Palikuja Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ambayo imepokewa katika na Al-Hafidh katika kitabu chake Al-Hafidh Ibn Kathir anasema wa hadha alhadithu min dalail an-nubuwa. Hii hadithi, hadithi gani? Hadithi ya kuuawa kwa Ammar. Anasema hadithi hii ni katika dalili za utume salamuhu alayhi, kiasi cha kwamba Bwana Mtume amesema ana Ammar, akimzungumzia Ammar, annahu, kwamba Ammar taqtuluhu al-fi'atu al-baghiya, atauawa na kundi ovu. Tizama, atauawa Ammar na nani? Na kundi ovu. Ammari katika vita, mapambano baina ya Ali na Muawiya, Ammar alikuwa katika kundi la nani? Alikuwa katika kundi la Ali bin Abi Talib, hakuwa katika kundi la Muawiya. Aliyemuua Ammar amemuua nani? Muawiya. Muawiya ndo kaenda kumuua nani? Ammar. Ahlu Sunna wanasema katika utabiri wa Bwana Mtume ambao unaonyesha utume wake Bwana Mtume ni kwamba Ammar atauawa na kikundi kiovu. Tafsiri inatupa kwamba Muawiya akipambana na Ali bin Abi Talib kwamba Muawiya ni kundi ovu, ndio tafsiri. Wakamaliziaje? Tizama, wakasema maneno haya, wakasema taktuluhu alfi'a albaghiya wa qad qatalahu ahlu shami fi waqi'ati Siffin, na watu wa Shamu wakiongozwa na Muawiya ndio wamemua Ammar. Wa Ammaru ma Ali wa ahli al-Iraqi, na Ammar alikuwa na Ali na watu wa Iraki. Kisha akasema kama sayati bayanu wa tafsiluhu fi mawdhihi, lakini akasema wa qad kana Aliyun ahaqu bil amri min Muawiya. Lakini Ali ndo alikuwa imamu mwenyewe, ndo alikuwa kiongozi mwenyewe, ndo alikuwa ni khalifa mwenyewe, ndo alikuwa kiongozi baada ya Bwana Mtume, akimfuata nani? Sio Muawiya. Hakuwa Muawiya. Haya, sasa tuseme Muawiya mwovu, tusemaje? Mzuri alonipa tabriri, maneno yasio na maana, lakini pia ni tabriri. Unajua lazima, kwa sababu unajiuliza hii nguvu ya watu kumpigia munia Muawiya alipopambana na Imam Ali, kisha watu waone Muawiya na Imam Ali sawa, wa in taifatani minal mu'minina, huu sawa watoka wapi? Kisha Amari mwenyewe taktuluhu alfi'a albaghiya, au wao kundi kipotofu, alafu kundi hicho kipotofu kiko na Muawiya, kisha zile dalili za utume. Hawa wanazuoni wataka kusemaje? Ibn Hajar katika kitabu chake Fathul Bari, anasema maneno mazuri alipoulizwa maneno mazuri ambayo yametajwa katika hadithi niliyoitaja. Hadithi hiyo ikaendelea urefu sana. Bwana Mtume alirefusha kwamba patakuwa na watu wa motoni, kama katika hadithi anasema waihaka Ammar, ole wako ewe Ammar, taktuluhu alfi'a albaghiya, watakuwa kikundi kiovu, yad'uuhum ila aljanna. Kundi hilo Ammar kazi yake atakuwa nini? Ammar anawaita kuelekea wapi? Peponi. Kwa hiyo Ammar alipona Ali akipambana na Muawiya, ataka kumwita Muawiya aelekee wapi? Aelekee peponi. Lakini tizama, wayaduunahu ila nar, lakini wao wanataka kumwita Ammar kuelekea wapi? Motoni. Kwa mujibu wa hadithi tuambiwe maana yake kwamba ilikuwa kundi la Ali kundi la peponi, kisha na kundi la Muawiya kundi la nini? La motoni. Ibn Hajar unasemaje? Kweli Muawiya ni mtu wa peponi? Wale masahaba waliokuwa na Muawiya, hukumu yao ni kama ilivyosema katika hadithi, wale ni watu wa motoni. Muawiya mtu wa motoni, na wale masahaba waliokuwa na Muawiya watu wa motoni, na le kundi alilokuwa Amari watu wa peponi. Hatuwatetea vipi hao masahaba? Ibn Hajar akasema utetezi upo, ipo tabrir. Akasemaje? Tizama maneno yake mazuri. Waqala al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah, asema fa in qila, ikisemwa, watu wakaleta madai, ikasemwa Kana katluhu bisifin, ameuawa Siffin, wa huwa ma Ali, akiwa na Ali. Walladhina qataluhu maa Muawiya, na wale waliomuua walikuwa na Muawiya. Wa kana ma'ahu jama'atu min as-sahaba, na Muawiya alikuwa na masahaba. Sasa nasema mimi watu wananiuliza, vipi wewe, mtu ambie wewe walikuwa Muawiya alikuwa na kundi la masahaba, alafu hadithi ya Mtume anasema wale watu wa motoni wale watakaokuwa nje na nani na Ammar, wajibu nini? Sasa Ibn Hajar anasema wakiniambia palikuwa na masahaba, fakaifa yajuzu alaihim ad-du'a ila an-nar, mvipi wale masahaba waandikiwe kwenda motoni kwa kuwa na kundi la Muawiya? Mvipi wale waitwa motoni? Hebu tutataka utusawazishe hapa. Faljawab, yeye akasema hivi, innahum kanu dhannina annahum yad'una ila aljanna. Akasema mimi nitakachokisema kwamba Ali alikuwa waita watu peponi na Muawiya naye alikuwa waita watu wapi? Peponi. Kwa hiyo anakata yale maneno ya Mtume. Mtume anasema walio na Ammar upeleka watu wapi peponi, walio na watakaomuua Ammar upeleka watu wapi motoni. Ibn Hajar anasema mimi nitasema hivi, walikuwa wanadhani wale watu wa motoni akina Muawiya na baadhi ya masahaba walikuwa nao kwamba wale walikuwa wanadhani upeleka watu wapi peponi, walikuwa wanadhani. Kwa hiyo walisahau maneno ya nani? Walisahau maneno ya Mtume, lakini haikutosheleza. Kisha akasema innahum, walikuwa wanadhani hivyo, wahum mujtahiduna, na wao tujalie kwamba wamefanya juhudi tu. Amesahau dhana, alichokisahau ni dhana ya Muawiya juu ya uimama, kwamba Muawiya yeye ametafsiri uongozi baada ya mtume ni swala la ufalme. Kama utume haukuwa ni ufalme, basi kwa uchache huyu imama ni nini? Ni ufalme, ni swala la nini? La kugombania. Kisha Muawiya, kisha ikaendelea katika hadithi hiyo, akaendelea kusema falmuradu bidduai ila aljanna adduai ila sababiha wa huwa ta'atul imam. Asema kilichokusudiwa pale kwamba mkumtii imamu ndio kwenda peponi, ambaye imamu ni nani? Ni Ali bin Abi Talib. Imamu ni Ali bin Abi Talib. Kisha akasema wakadhalika kana Ammar yad'uuhum ila ta'ati Ali, na kwamba Ammar alikuwa anamwita Muawiya na jamaa zake wamtii nani? Wamtii Ali, sio Ali kumtii Muawiya. Huyu ni imamu. Huu ni msingi wa dini ya Kiislamu. Huu ni msingi wa dini wa Kiislamu. Katika hadithi masahaba wa Bwana Mtume wanasema ma kunna na'rifu almunafiqin, tulikuwa hatuwajui wanafiki illa bibughdhihim Ali ibn Abi Talib, isipokuwa kwa kumchukia Ali ibn Abi Talib. Kwa maana kipimo cha imani masahaba wenyewe wakikaa wakipimana, nani mu'min humtizama nani humchukia Ali. Ikionekana pana mtu humchukia Ali, huonekana yule ni mnafiki. Vipimo vya nani? Vya masahaba. Sasa huyu Ammar alikuwa awapigania wale wakina Muawiya waje kuungana na imamu wao ambaye ni al-Imamu Ali. Kwa hiyo utaona kwamba ishu ya Muawiya na Imamu Ali ni ishu ya kiakida, ni masala ya msingi wa dini na sio masala ya kitarehe tu, sio masala ya kihistoria tu, sio just history tu tumekaa tunaizungumza. Tunazungumza ni wapi wewe unatakiwa kuchukua dini. Je, uchukue dini kutoka kwa Ali ibn Abi Talib au uchukue dini kutoka kwa Muawiya? Hali kadhalika ndipo akarithi nani? Yazid bin Muawiya. Yazid bin Muawiya ambaye ndio alimuua al-Imam al-Hussein. Yazid bin Muawiya yeye mambo yake yalienda mbali. Yeye mambo yake yalienda mbali. Mambo ya Yazid bin Muawiya alitakataa kabisa kutambua kama kushawahi kuwa na kitu kinachoitwa sahaba. Nukta hii sio masala ya hadithi, mazungumzo ya Kisuni na Kishia, mazungumzo ya Waislamu kwamba jambo la kwanza Yazid bin Muawiya hakuwa sahaba, kisha Yazid bin Muawiya ataka kuongoza na masahaba, kisha Yazid bin Muawiya ataka kuongoza na Uislamu, kisha Yazid bin Muawiya ataka muongoze na Husaini ndani yake.
Waona mambo yalivyokuwa yana msingi wa kidini. Sasa hapa pako hivi, imma Ali bin Abu, imma al-Imamu Ali angeachana na Muawiya, asingelipambana na Muawiya au uangushe msingi wa uimama, ibaki uongozi baada ya katika ile misingi ya dini, ule al-imama usiwepo tena. Nani atakuwa ameua dini? Wa kwanza kuiua dini atakuwa ameua nani? Ali bin Abi Talib. Angetanaza, angekuwa ameshaua msingi mmoja katika misingi ya dini tunayotaja minne, miongoni mwake ni al-Imam. Al-Imamu al-Hussein asingalipingia vita na Yazid bin Muawiya, watu wasingelijua umuhimu wa msingi huu. Ingelikuwa tayari al-Imamu al-Hussein kauwa msingi mzito katika dini. Ingelibaki twaimba tu al-khulafa'u min ba'di ithna ashara khalifa, viongozi baada yangu 12, zingekuwa nyimbo tu. Mtume kanena viongozi baada yake 12, ndio uimama wenyewe huo. Sasa al-Imamu al-Hussein asingalitoka, basi ule msingi ungefanyaje? Ungalikufa. Kwa hiyo ndugu zangu, masala ya tarehe na tukio la al-Imamu al-Hussein ni tukio katika msingi wa dini wa Kiislamu. Ni tukio ambalo sio historia tu, bali ni msingi ambao tunatakiwa tuutambue kwamba al-Imamu al-Hussein alipigania nini. Na ndio maana leo panasomwa aya. Kwa nini aya hizi zimezuka? Kwa nini aya hizi zimezuka katika matumizi? Wale ambao wanafanya kazi ya kuzungumza masala kama ya vita vilivyopigana na Muawiya na Imam Ali, akazungumza tukio kama hili la Muharram. Kwa nini tukio hili watu wananyamazishwa? Kwa nini tukio hili watu wanastopishwa? Kwa nini tukio hili aya tena usomwa aya na za Qur'an? Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusalu. Aya ndefu. Wanaambiwa ni wewe unakaa chini wamzungumza Hussein, wataka nini? Umma ule wa Hussein umepita. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat, umma ule umepita na yake, umeachuma mazuri na mabaya ya kwa wao. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum, na nyinyi yanawahusuni ya kwenu nyinyi, niye mazuri yenu nyinyi, yale yaacheni. Sasa unaona, atakaye kusomea maneno haya ni kana kwamba atakapokuambia kwamba haoni ule msingi, kwamba haoni alichokipigania al-Imam al-Hussein ni nini, wala haoni alichokipigania Imam Hussein kama ni msingi wa dini yake, wala haoni kama alichokuwa anasimamia al-Imam al-Hussein ni kuondoshwa ule msingi katika ile msingi minne ya dini. Yeye haoni. Kwa chukulia tu ni just a story, itakusoma tu kisha kwambia wale watu mkundi leo pitana yao na wewe sasa utapitana yako tu na mengineo. Kisha Qur'ani ikasema wala tusaluna amma kanu ya'malun, kisha nyinyi hamtaulizwa waliofanya wale, yani waliofanya Muawiya na Imam Ali, wewe uulizwi kuwepo. Aliyoyafanya Husaini na Yazid bin Muawiya wewe uulizwi. Haya sawa, hatuulizwi. Zile visa vilivyotajwa ndani ya Qur'ani vyote, Mtume aulizwa mambo ya Musa na Firaun, Mtume alikuwepo. Kisa cha Musa na Firaun kutajwa katika Qur'ani, Mtume alikuwepo? Hakuwepo. Qur'ani inamwambia Mtume Muhammad, inamwambia na sisi tunakupa vita, tunakimwambia ahsana qasas bima auhaina ilaik, ahsana qasas bima auhaina ilaik. Anamwambia Qur'an, anamwambia sisi tunakupa visa ewe Mtume Muhammad, visa hivi ni wahai tunakupa. Sasa visa vile visa vya Nabii Yusuf na Zulekha, sijui Nabii Yusuf katakwa na Zulekha, sijui Nabii Yusuf kaota ndoto kapelekwa, afu iwe bure tu, mtume kapewa tu, just story. Akaya furaha aseme kumbe Nabii Yusuf alikuwa mashaallah handsome. Yaani ndio hilo tu avune kwamba alikuwa handsome, aseme hivyo tu. Sasa visa hivi vina mafunzo yake, visa hivi vina misingi ndani yake ya dini. Kwa hiyo alipopewa kisa ana rabbukumul a'la, Mtume Muhammad kataja ndani ya Qur'an, aonyeshe kwamba kuna mijemedari watu walifikia mpaka wakamkufuru Mungu, mpaka wao wakajiona Mungu, wakikataa tauhid. Ndio maana yake wakikataa msingi mkubwa wa awali katika msingi ya Kiislamu. Sasa kadhalika kama ulivyofahamu pale Katika Qur'ani ndivyo fahamu na visa hivi. Kwa hiyo Qur'ani, kwa hiyo wale wanapoisoma aya ya Qur'ani wanasema hamtoulizwa, lakini aya haijasema msiulize. Yaani Qur'ani haijasema msiulize wala tasaluna, wala msiulize. Qur'ani haijasema hizo. Imesema wala tusaluna, hamtoulizwa nyinyi. Kwa hiyo someni mpate ibra, someni mpate kujua, lakini majukumu yale yao, adhabu zile watakaopewa wale, matatizo yale waliyobeba hamtabeba nyinyi, lakini na nyinyi hamzuii kuuliza. Kwa hiyo mambo kama haya ni ya muhimu ya kuyazungumza katika masiku kama haya. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma inna narghabu ilayka fi dawlatin karima tu'izzu biha al-islam wa ahla wa tudhillu biha an-nifaqa wa ahla wa taj'alna fiha min ad-du'ati ila ta'atik wal qadati ila sabilik wa tarzuqna biha karamata ad-dunya wal akhirah bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Assalamu ala